Mmezikwa pamoja na Kristo katika ubatizo, na katika huo mtafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Aleluya. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe pamoja nanyi.
Viwe pia nawe.
Karibuni katika misa hii ya Jumamosi tarehe 9. Ni siku ambayo parokia ya Mtakatifu Teresa inaombea kwa njia ya kipekee wachungaji na watumishi wote ambao wanafanya kazi katika kanisa lake. Katika somo la kwanza tunaona jinsi ambavyo Injili inahubiriwa, Wayahudi wanaikataa na sasa inaingia katika nchi ya mataifa, kwamba Mungu atutumie sisi wachungaji tukaweze kupeleka neno lake hadi misho ya ulimwengu. Tujute dhambi zetu ili tujiweke sasa tayari kuadhimisha misa hii takatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaojuta dhambi zao, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Wewe unayekuja unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na kutufikisha kwenye uzima wa milele. Amina. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, umependa kutupatia uzima wa mbinguni kwa kuzaliwa upya katika ubatizo. Twakuomba utufikishe kwenye utukufu kamili, sisi uliotufanya tustahili hiyo thawabu ya uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Karibuni kwa somo la kwanza.
Somo la kwanza natoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ni wa 13. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Sabato iliyofuata, watu karibu wote wa mjini walikutana ili kulisikia neno la Mungu. Wayahudi walipoona umati wa watu, walijawa na wivu, wakayadakiza maneno ya Paulo na kutukana. Paulo na Barnaba walihubiri waziwazi wakisema, ilikuwa haki yenu kuhubiriwa kwanza neno la Mungu, lakini kwa sababu mnalikataa na kwa hukumu yenu wenyewe hamstahili uzima wa milele. Haya basi, tunawaendea watu wa mataifa, kwa maana ni hayo aliyotuagizia Bwana aliposema, nimekuweka uwe mwanga wa watu wa mataifa na mjumbe wa wokovu hata miisho ya dunia. Watu wa mataifa waliposikia hayo walifurahi, wakalitukuza neno la Bwana. Na wote waliokuwa wamewekewa uzima wa milele walisadiki, na neno la Bwana likaenea katika nchi ile yote. Lakini Wayahudi waliwachochea wanawake mashuhuri, wacha Mungu na wasimamizi wa mji, wakasababisha kuwadhulumu Paulo na Barnaba, wakawafukuza katika eneo lao. Nao wakakung'uta mavumbi ya miguu kwa kuwasuta. Wakaenda Ikonio. Wafuasi lakini walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu.
Miisho yote ya dunia
imeuona wokovu wa Mungu wetu. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wake wa kuume na mkono wake mtakatifu umemletea ushindi. Kiitikio: miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Bwana ameudhihirisha ushindi wake mbele ya macho ya mataifa, ameifunua haki yake. Ameukumbuka wema na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Kiitikio: miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Mshangilieni Bwana nchi yote.
Pigeni kelele za furaha, imbeni zaburi. Kiitikio: miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Shangilio la Injili. Aleluya. Mkidumu katika neno langu, mtakuwa kweli wanafunzi wangu, na mtatambua yaliyo kweli, asema Bwana. Aleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohani.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Yohani sura ni 14. Wakati ule Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama mngalinijua mimi, mngalijua Baba yangu pia. Toka sasa mnamjua na mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, muda mwingi hivi nimekaa kwenu Filipo, nawe je, hujanitambua? Aliniona mimi, amemuona Baba. Sasa wasemaje, utuoneshe Baba? Je, waamini ya kuwa mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Maneno ninayowaambia mimi siyasemi kwa amri yangu, lakini Baba akaye ndani yangu azitenda kazi zake. Mniamini ya kuwa mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Kama sivyo, sadikini walau kwa sababu ya kazi zilizotendeka. Amini, amini nawaambieni, anisadikaye mimi atafanya mwenyewe kazi kama mimi, na hata kubwa zaidi atafanya, kwa maana naenda kwa Baba. Na yote muombayo kwa jina langu nitayafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno kwa jina langu nitalifanya. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibu kwa tafakari ya Jumamosi ya leo. Mwanazaburi 98 anasema, misho ya ulimwengu itauona wokovu wa Bwana. Mungu mwenyewe alitaka tuweze kuona wokovu wake, na ukiona njia ambayo wokovu wake unaletwa kwetu zaidi kupitia na mitume ni njia ambazo ni za ajabu. Kristo alipokuwa akipaa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 anasema ya kwamba, nataka msikae Yerusalemu, nendeni mkatangaze Injili Yudea, Samaria hadi mwisho ya ulimwengu. Na basi jinsi ambavyo tunaona wokovu unatangazwa kwa njia ya mateso, na Injili inakuwa kwa njia ya mateso, Injili inakuwa kwa njia ya kuweza kumwaga damu. Na ndio maana yote ambao tunaona katika somo la kwanza ni kusudi la Mungu hawa Wayahudi waweze kukataa Injili ili Paulo na Barnaba waweze kuenda hadi misho ya ulimwengu. Mungu hutumia kalamu ambao ni kombo kuweza kuandika kitu ambacho kimesimama sawa. Na ndio maana Paulo anawaandikia Warumi mlango wa 8 mstari wa 28 na kusema kwamba nasi twajua kwamba mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale ambao wanampenda katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa jina lake. Mungu mwenyewe tunaona Roho Mtakatifu anafanya kazi na Injili inatoka kwa Wayahudi. Leo Paulo na Barnaba wanaposimama na kuhubiri, Wayahudi wanakataa Injili, na hivyo ndivyo ambavyo Paulo anasimama na kusema, ilikuwa haki yenu nyinyi Wayahudi kuhubiriwa kwanza neno la Mungu, lakini kwa sababu mmeikataa, tutaenda sasa kwa watu wa mataifa. Mungu ndiye ambaye huongoza mambo, anaongoza kwa njia ambayo tunaweza kuielewa, lakini wakati mwingi kwa njia ambayo hatuwezi kuelewa. Mimi kwa maisha yangu napenda mpira, kuona mpira wa soka, na ukiangalia katika mpira wa soka kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Wachezaji huwa ni 11, upande ule mwingine kuna kocha, kuna wale pia wachezaji wa akiba. Ikiwa mmoja amevunjika ama amelegea, yule kocha anamuondoa na kuweza kuweka mambo mengine. Na ninapoangalia mambo haya yanapotendeka, ninaweza kulinganisha na maisha yetu kama Wakristo. Kila mmoja wetu amepewa jukumu, kila mmoja wetu anacheza mpira katika kuweza kutengeneza ufalme wa mbinguni.
Lakini tunapokaa, yule kocha ambaye ni Mungu katika mchezo wetu wa maisha haya, wakati ambapo sisi huzembea, wakati ambapo sisi hulegea, anatutoa nje na kuweza kuleta wale wengine ambao wana nguvu. Ni fundisho sana kwetu kwamba Mungu anapokupatia nafasi ni vizuri kuweza kuitumia vema, kwa sababu tuko na muda mfupi sana wa kuweza kufanya mambo haya, na mambo haya yatakapoisha tutarudi kwa muumba wetu. Wengi wetu tumelegea, wengi wetu hatutaki kufanya yale ambao Mungu anataka kufanya. Kitu ambacho yeye hufanya kama kocha ni kutuondoa na kuweza kuweka wale ambao wana nguvu. Na hayo ndiyo ambao tunaona katika somo la kwanza kwamba Wayahudi hawa ambao walikuwa wahubiriwe wapate neno la kwanza, waweze kuwa ni watu ambao watatangaza utukufu, wanaikataa neno hili. Wale ambao walikusudiwa kuweza kumhubiri Kristo, hao ndio ambao walikuja sasa kuweza kumsulubisha. Mungu amewatoa, na sasa Paulo na Barnaba wanatoka kwa wale ambao walikuwa wanatakana kuweza kujiweka ndani na kuweza kutangaza ufalme wa mbinguni. Anawatoa, na Paulo na Barnaba mwenyewe wanasema ya kwamba sasa tutakwenda kuweza kutangaza injili hii kwa watu wa mataifa. Tusilegee wa Kristo. Usiwahi kujidai kwamba ni wewe tu ambaye Mungu alikusudia ufanye mambo fulani. Kiburi kisiweze kukuingia kwamba bila wewe mambo hawezi kuendelea. Kumbuka ya kwamba utakaposumbua, utakapolegea, utakapokuwa na kiburi, Mungu atakuondoa, ataleta wengine ambao wana nguvu zaidi ya wewe, ambao wana nafasi zaidi ya wewe, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na lazima makusudi yake yakaweze kutendeka. Jambo ambalo tunaona ni kwamba watu wengi tunakaa karibu na Kristo, tunatembea pamoja naye, lakini wengi hatumjui Mungu. Wanafunzi wamekaa na Yesu zaidi ya miaka 3.5. Yesu amekuwa akihubiri, akitenda miujiza, na sasa imefika katika safari yake ya mwisho, anataka kurudi, anawapatia wasia wa mwisho, na anaongea kuhusu na kuwaambia kwamba mnaponiona mimi mmemuona Baba. Na hao wanafunzi mmojawapo Filipo anasema kwamba Baba, wewe Kristo, tuoneshe huyu Baba ambaye unamzungumzia. Yesu anashangaa na kumuuliza Filipo, tumekaa na wewe kwa muda huu wote na hali haujamjua Mungu ni nani? Akamwambia, kama unataka kumuona Baba, nione mimi. Wapenzi wa Mungu, tunaweza kuwa kama Filipo, tunakaa kanisani, tunasali, tunatoa sadaka, tunafanya mambo mengine yote, tunajiunga na mashirika mengi ya kanisa, lakini wengi wetu hatujamjua Mungu. Na ndio maana Kristo anatufundisha jambo la msingi. Yoyote ambaye anataka kujua Mungu ni nani, yoyote ambaye anataka kumuona Mungu, yoyote ambaye anataka kuhisi uwepo wa Mungu, tusitafute uwepo wa Mungu mahali pengine, tutafute kwa kuweza kumwangalia Kristo, kwa neno lake, kwa sakramenti zake. Hapo ndipo ambapo tutakutana na muumba wetu. Na kitu ambacho tunahitaji wa Kristo kipindi hiki ni imani. Na ndio maana Yesu anasema ya kwamba yoyote ambaye ana imani na yeye, yoyote ambaye ana imani na Baba, huyu anaweza kufanya mambo yote kama Kristo. Na Kristo anaongezea zaidi ya Kristo. Tukiwa na imani tunahamisha milima. Tukiwa na imani tunakuwa na uvumilivu. Tukiwa na imani tutaishi katika matumaini. Na tukiwa na imani, Yesu anasema kwamba chochote ambacho mtaomba Mungu wa mbinguni atawapeni. Kwa hivyo tuombe kwamba Bwana atuzidishie imani, tuweze kuchukua majukumu yetu vizuri, na jambo la pili tuweze kuwa mashahidi wa kweli na kumwambia Bwana, sisi tuko hapa, tumekuja kuweza kuyafanya mapenzi yako. Misho ya dunia itauona utukufu wako. Tumsifu Yesu Kristo.
Kazi mikono ya wanadamu, utujalie uwe kwetu mkate wa uzima. Utukuzwe Mungu milele.
Utukuzwe Mungu milele.
Utukuzwe e Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumepokea divai hii tunakutolea. Divai ni tunda la mzabibu na kazi ya mikono ya wanadamu, tujalie iwe kwetu kinywaji cha Roho. Utukuzwe Mungu milele.
Utukuzwe Mungu milele.
Salini ndugu na dada zangu, ili sadaka yangu na yenu ikubalie naye Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi, kwa mafaa ya kanisa lake lote takatifu. E Bwana, tunakuomba uzielekeze kwako akili zetu kwa kutenda mema. Tujitahidi kulifahamu fumbo kuu la Pasaka kwa kuzingatia yaliyo bora. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Tumeinua kwa Bwana. Ni vema na haki.
Kweli ni vyema na haki tukutukuze kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa maana mambo ya zamani yalipokwisha haribika, yote yalitengenezwa upya, nasi tukapata kupona kabisa katika Kristo. Na kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa pote duniani, nao malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa kutukuza wakisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate kushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. E Bwana, kila tunapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwako mwanao na kutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tu jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu Francisco na askofu wetu Dominic Kimengich na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu na dada zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Twakuomba utuhurumie sisi sote, ili tusaidi kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri, Mtakatifu Yosefu, watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, napata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina.
Amina.
Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, walakini utuokoe maovuni. Amina. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amina.
Ee Bwana wetu Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na acheni amani na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amina.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Tutakiane amani. Mwana kondoo wa Mungu,
Uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Tazameni, huyu ndiye Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri wote sisi tulioalikwa kwenye karamu hii. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele. Amen. Kwa sisi ambao tujapata nafasi ya kuweza kumpokea Kristo na tumeshiriki misa hii, tuweze kutoa sala hii ili tuweze kuunganisha sala zetu na sadaka hii pamoja nasi. Turudie nyuma yangu. Yesu wangu, naamini kuwa wewe upo katika sakramenti takatifu. Ninakupenda zaidi ya vyote na ninatamani kukupokea ndani ya roho yangu. Kwa kuwa siwezi kwa sasa kupokea kwa sakramenti, njoo angalau kiroho ndani ya moyo wangu na kukumbatia kana kwamba uko tayari nami. Najiunganisha kabisa kwako. Kamwe usiruhusu mimi nitengane na wewe. Amina. Bwana asema, Baba, ninawaombea hawa ili wawe na umoja ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Haleluya. Tuombe. E Bwana, tafadhali uzibariki. Tumepokea mapaji ya fumbo hili takatifu, na sasa twakuomba kwa unyenyekevu hayo uliyotuamuru mwanao tuyafanye kwa ukumbusho wake, yafae kutuongezea mapendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Mwenyezi Mungu sasa apende kuwabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Twendeni na amani ya Kristo. Aleluya, aleluya.
Tumshukuru Mungu. Aleluya, aleluya.